Kwenye hii miaka yangu zaidi ya 30 ya utangazaji, nimekutana na changamoto mbalimbali za utangazaji. Changamoto ya kwanza niliipata mwaka 95 pale DTV. Tulikuwa tunafuatilia uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Tukawa tumejikita zaidi kufuatilia Zanzibar. Kwa hiyo tukawa tunayachukua yale matokeo, yani tunafanya tally, independent tally ya majimbo yote. Kwa hiyo matokeo ya Zanzibar, wakati majimbo yote, Pemba yote ilikuwa chini ya CUF. Alafu Zanzibar yale majimbo ya pale mjini nayo ilikuwa ni CUF imeshinda, alafu CCM imeshinda mashambani. Wakati yamebaki majimbo mawili hayajakamilisha hesabu zake, alafu majimbo mengine yote tumeshafanya tally, tukahesabu wapiga kura wale majimbo mawili, hata wote wakiipigia CCM bado CUF itakuwa imeshinda. Nikatangaza moja kwa moja kwamba jamani, matokeo ijapo matokeo rasmi bado, lakini mpaka hapa tulipo Maalim Seif ndo ameshinda uchaguzi wa Zanzibar. Kwa hiyo tunasubiri tu matangazo yatangazwe na ZEC kwamba ni Seif ameshinda.
Ilikuwa ni mwaka gani hiyo?
95, uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Tangazo lile kwamba Maalim Seif ameshinda akisubiri kutangazwa liliibua mayowe na shangwe hoihoi huko Zanzibar, kwamba tayari watu wameshaingia mitaani kuanza kusherehekea ushindi, lakini matokeo sio rasmi. Kwa sasa ikabidi ZEC tunasubiri matokeo rasmi. Baada ya DTV kwenye kipindi changu cha Madamoto uchaguzi 95 kutangaza kwamba Maalim Seif ndo anaelekea kushinda, huko mitaani Zanzibar na Pemba kuliwaka kwa shangwe hoihoi na vigelegele wakisubiri ZEC itangaze. Siku ya kwanza ZEC ya kutangaza majibu bila bila, siku ya pili bila bila, siku ya tatu bila bila. Kwa watu wanajiuliza hii kitu gani kinaendelea wakati tunasubiri ushindi wa Maalim Seif utangazwe. Tangazo limekuja, matokeo yamekuja kutangazwa siku 5 baada ya uchaguzi, mshindi ni mgombea wa CCM. CUF hawakuamini na watu wengine hawakuamini, na matatizo sasa, aliyetangaza kwamba ameshinda Seif ni mimi. Tulipata matatizo. Channel ile DTV ikapigwa fine, kile kipindi cha Madamoto kikapigwa fine na kufungwa. Mimi kama mtangazaji sikuhusishwa kwa sababu mafaini ya wenye kituo, lakini kutokea pale changamoto sasa zikaanza. Ikaja wakati wa Kitimoto, kulikuwa kuna changamoto from time to time, mara kipindi kinazuiliwa, mara kipindi kinazuiwa. Kile kipindi kikanunuliwa kutoka DTV kikapelekwa ITV, kwa hiyo Kitimoto ikahamia ITV. Na mimi pia nikaacha kazi DTV nikawa ni mtangazaji wa Masai Studio, na changamoto za namna hiyo niliendelea kukumbana nazo hata nilivyoanza kipindi changu mwenyewe cha PPR. Pia hizo changamoto nilikuja kukutana nazo. Kuna wakati mwaka fulani niliandika makala nzito sana, nikaitwa bungeni Dodoma kuhojiwa na kamati ya bunge ya kinga hadhi na madaraka ya bunge. Niliwahi kuandika nikiuliza swali, je, bunge linajipendekeza kwa serikali? Ile makala iliwaudhi waheshimiwa wa bunge. Nikaitwa na kamati ya bunge ya kinga hadhi na madaraka ya bunge na kuhojiwa kwamba kwa nini nimelishusha hadhi bunge kwa kusema bunge la jamhuri linajipendekeza kwa serikali. Kwa hiyo niliitwa mbele ya kamati ya bunge, na kwa sababu kamati inafanya kazi kimahakama na yale mambo wala matokeo ile kamati naomba nisiyaseme kwa sababu hayo ni mambo tena ya bunge na kamati zake, ila niliojiwa na niliwajibu vizuri kabisa. Matokeo ni bunge wenyewe wataamua waliamua nini, lakini hilo lilipita. Kuna wakati katika kuuliza maswali, kuna wakati nilialikwa Ikulu na nikauliza swali gumu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Lile swali rais wakati huo alikuwa ni Alikuwa ni marehemu Dr.
Gani kwa wakati huo?
John Pombe Joseph Magufuli, na niliuliza swali la kisheria kabisa kuhusiana na kitu kinaitwa separation of power, kwamba baada ya Rais Magufuli kuingia akaamua kwamba viongozi hawatasafiri bila kibali chake. Kwa hiyo nikauliza, na akapiga marufuku mikutano ya kisiasa. Kwa hiyo nikauliza kwamba Mheshimiwa Rais, hiyo amri ya viongozi wa mihimili waombe kibali kwako na kufunga ile mikutano ya siasa, kwa mamlaka gani umeyatumia? Yaani umetumia kifungu gani? Mheshimiwa Rais Magufuli alipiga piga chenga kidogo, akasema tu bwana Mayala kikwetu ni njaa, alafu lile swali halikujibiwa. Lakini baada ya pale ikawa sasa mimi nimeingia kwenye changamoto. Kampuni yangu ya PPR ilikuwa ina jengo pale Mkwepu, ni jengo la serikali. Ilikuja kutokea mambo, ikawa sasa kampuni ikawa chali. Mimi mwenyewe press card yangu ikazuiliwa kwa miaka kadhaa kwamba siwezi tena kutangaza, na kwa kweli ni changamoto. Baadaye nikaja kufind out kwamba wala kumbe wala sio Magufuli, yani ni watu kati tu hapa walihisi kwamba bwana hujamuuliza swali zuri sana rais, na kwa kweli nilishughulikiwa na kwa kweli nilishughulikika. Kwa hiyo kutokea pale sasa hivi ndani ya hii miaka 30 nimeshakuwa na nidhamu kidogo. Yani kuna baadhi ya maswali hata kama ni maswali, yani ukikutana ni mkuu wa nchi, bwana usiaulize. Kaa nayo tu maswali yako, kaa nayo. Sasa vitu vya namna hiyo pia nimeshajifunza. Kwa sasa hivi katika hii miaka yangu ya miaka zaidi ya 30 ya utangazaji, sasa hivi natangaza na nikiwapika vijana kuwa watangazaji majasiri na wasiwe waoga. Mpaka sasa, yani lazima niseme kweli, sijawahi kujutia kuwa mwandishi wa habari, na mpaka sasa ninavyozungumza mimi ni wakili, ni mwanasheria na wakili, lakini nimejikuta bado nina mapenzi makubwa zaidi na kazi za uandishi wa habari kuliko kazi za uwakili na kwenda mahakamani. Moja ya sababu inayonifanya sijutii ni you do what you love. Yani unafanya kile kitu unachokipenda. Ukifanya kitu unachokipenda, hata bure utafanya, hata kama haulipi utafanya, hata kama upati hata senti 5, yani utafanya. Na hiyo ndio mimi nimefanya na mpaka sasa hivi nafanya. Yani kuna sehemu kubwa sana nafanya kama kwa kujitolea, yani kwa mapenzi, sio kwa sababu ya kulipwa, sio kwa sababu ya pesa. Kama ni pesa, nitapiga pesa nyingi zaidi kwenye uwakili mahakamani kuliko kwenye utangazaji, lakini nimejikuta napenda zaidi kazi ya utangazaji. Na huu sasa hivi kwa sababu naenda umri wa miaka 60, lazima ifike mahali sana na kwenda kustaafu. Katika vitu ambavyo mimi nitapenda sana wakati nastaafu utangazaji, nitapenda nistaafu utangazaji huku nimeacha watangazaji wazuri wanaovaa viatu vyangu kama nilivyokuwa mimi. Moja ya changamoto kubwa za tasnia ya uandishi wa habari kwa nchi yetu Tanzania ni uhuru wa vyombo vya habari. Yaani ule uhuru wa vyombo vya habari imefika mahali, moja ya misingi mikubwa ya kazi yetu ni kusema ukweli. Tell the truth no matter what. Yaani sifa kubwa na jukumu kubwa la mwandishi wa habari ni kusema ukweli no matter what. Yaani sema ukweli liwalo na liwe. Sasa katika kusema ukweli, kuna ukweli mwingine ukiwa ni ukweli mno, watu hawapendi kuambiwa kweli, watu hawapendi kuambiwa makosa yao, watu hawapendi kukosolewa. Sasa media ambayo haikosoi, media ambayo haiusemi ukweli ni media ambayo haisaidii jamii. Kwa hiyo mimi nitapenda, wish yangu nzuri sana ni kwa viongozi wetu wa serikali, viongozi wetu wa chama, viongozi wetu wa vyama, msiogope kukosolewa na vyombo vya habari, kwa sababu ukosoaji ule unawajenga na unalisaidia taifa. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu, uandishi wetu wa habari, vyombo vya habari vimekuwa vioga mno. Ukiangalia waandishi wa habari wa Kenya, ukiangalia waandishi wa habari wa Uganda, ukiangalia waandishi wa habari wa Marekani, Hata rais anakosolewa, mradi mkosoe constructively. Kwa hiyo ule uoga unafanya viongozi wetu wanafanya makosa kwa vile hawakosolewi, wanaona they are doing the right thing. Sasa vitu vya namna ile havilisaidii taifa. Tusiogope kuwakosoa viongozi wetu, hawa ni binadamu tu. Sasa ule uoga unafanya viongozi wanajiona kama miungu watu, ala vyombo vya habari tunafanya kwa hisani ya vyombo vya kiserikali na vyombo vya udhibiti, jambo ambalo sio afya nzuri kwa uhuru wa vyombo vya habari hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa mimi kama mwandishi wa habari nikiongelea kuhusiana na uhuru wa vyombo vya habari na upande wa vile vyombo vya udhibiti, kwenye tasnia yetu ya habari inadhibitiwa na vyombo viwili tofauti, viko chini ya wizara mbili tofauti, chini ya sheria mbili tofauti. Huu ni mkanganyiko mkubwa. Tuna ile media tunaita Journalist Accreditation Board, JAB. JAB inadhibiti waandishi na kutupatia press card zetu, lakini ile JAB yenyewe sifa za kupata kitambulisho cha JAB ni diploma ya uandishi wa habari. Diploma ya uandishi wa habari haifanyi mtangazaji awe mtangazaji mzuri. Utangazaji ni kipaji na sio cheti. JAB haiangalii kipaji, inaangalia cheti. Tuna watangazaji, tuna Watanzania wengi sana mtaani, ni watangazaji wazuri, wana vipaji vikubwa vizuri, hawana cheti ile diploma, hawawezi kupata accreditation ya JAB. Kwa hiyo ombi langu la kwanza nilikuwa naiomba JAB itenganishe waandishi wa magazeti, print journalism, na waandishi wa electronics, electronic broadcast journalism. Ni vitu viwili tofauti. Mwandishi wa print kweli lazima awe na cheti, lazima asomee, lazima awe na diploma ndo aweze kuwa mwandishi wa habari wa magazeti. Kwa upande wa utangazaji, mtu mwenye kipaji cha utangazaji sio lazima awe na diploma, sio lazima awe na degree. Anatakiwa tuwe na kipaji kizuri na anaweza akatangaza vizuri. Baada ya kuwa na kipaji kizuri na utangazaji mzuri, JAB ilikuwa ifungue dirisha dogo kwa wenye vipaji, alafu baada ya kujulikana vipaji vyao waende wakasomee kupigwa brush. Hata certificate tu inatosha. Wako watangazaji wazuri sana wa kimataifa wala hawakusomea uandishi wa habari. Walter Cronkite alikuwa sio, hana hata journalism. Larry King alikuwa hana hata journalism. Oprah Winfrey hana hata journalism, lakini wana kipaji. Kwa hiyo nilikuwa naomba cha kwanza ile JAB itambue vipaji, ifungue dirisha wenye vipaji waje, alafu watatafuta hizo diploma wakati tayari wameshasajiliwa na JAB kwamba ni waandishi wenye vipaji. Sio lazima kila press card iwe ni accredited journalist. Wanaweza wakatengeneza junior, cheti cha mwandishi junior. Wanaweza wakatengeneza cheti cha trainee journalist, hata kama hana diploma akapata cheti, kipaji chake, akawa mtangazaji mzuri. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwenye sheria tuna sheria mbili zinadhibiti waandishi wa habari. Tuna hiyo sheria ya JAB ambayo ni Media Services Act, na kuna sheria ya utangazaji iliyoko chini ya TCRA. Kitendo cha vyombo vya habari kudhibitiwa na mamlaka mbili tofauti zenye sheria mbili tofauti na mawaziri wawili tofauti ni mkanganyiko. Wito wangu, natamani ifike mahali vyombo vya habari vyote Tanzania, vyombo vya utangazaji, vyombo vya uandishi, vyombo vya online viwe chini ya mamlaka moja, chini ya sheria moja, chini ya wizara moja, chini ya waziri mmoja. Tutakwenda vizuri zaidi huko mbele tunakokwenda. Tukija kuzungumzia sekta ya habari kama muhimili kwa upande wa Tanzania, lazima nikiri wazi kwamba waandishi wa Tanzania na vyombo vya habari vya Tanzania havijatimiza wajibu wake kikamilifu kama muhimili wa nne unaojitegemea, kwa sababu kuna mambo mengi mabaya yanatokea kwenye nchi yetu yasingetokea au yasingetokea vibaya vile kama vyombo vya habari tungetimiza wajibu wetu kikamilifu wa kihimili. Kwa mfano mathalan, lile tukio lililotokea Oktoba 29, kama vyombo vya habari tungetimiza wajibu wetu kwa makini kabisa kama muhimili, lile jambo la Oktoba 29 lisingetokea kwa vile lilivyotokea. Na hata baada ya kutokea lililotokea hiyo Oktoba 29, tungekuwa na vyombo vya habari vya kimuhimili. Kuna watu huko juu wangefurushwa kwenye ofisi, wangeziona ofisi za moto, wangefungasha na kwenda kwao. Lakini kwa vile tuna vyombo vya habari ambavyo havitimizi wajibu wake kikamilifu, watu kule juu wenye mamlaka wanafanya madudu ya ovyo, hakuna mtu wa kuwakemea, na matokeo yake yanaendelea kuweko, wako mpaka sasa. Nimeona mfano mzuri kabisa wa vyombo vya habari vinavyofanya kazi kama muhimili, gazeti The Washington Post pale Marekani. Baada ya uchaguzi, kuna rais mmoja alifanya mambo fulani akashinda uchaguzi. Washington Post lilimkalia kooni, likakaba likakaza. Yule rais alifungasha virago akaikimbia Ikulu. Yale mambo yanayotokea Marekani kwenye the Watergate scandal hakuna tofauti na kilichotokea hapa kwetu ile Oktoba 29. Tungekuwa na strong vibrant media ikasema nini kimetokea, nani ametoa amri, nani ametoa amri watu wapigwe risasi za moto. Baada ya kumjua huyo mtu angeachia ofisi mwenyewe bila hata kuambiwa ondoka. Lakini hatuna media yenye uwezo namna hiyo wa kuikamia serikali na kusimama kama muhimili. Kwa hiyo kwa maoni yangu, kwa future ya waandishi, ili vyombo vya habari viwe kama muhimili, cha kwanza viwezeshwe, viwe vinajitegemea. Vyombo vya habari vikishakuwa maskini, vinamtegemea source, haviwezi kuwa na kauli ya kusimama kama muhimili. Lakini kingine ambacho pia ninakiona, kwa sababu iko hata mimi kinanihusu, bado natamani kuendelea kuwa mwandishi hata kama nimetimiza zaidi ya miaka 30 ndani ya sekta ya habari, lakini najikuta sekta inabadilika, tunakwenda kwenye kidigiti sasa. Yaani yale mambo, kwa mfano mpaka sasa hivi mimi naandikia makala magazeti mawili, Mwananchi la kila Jumatano na Nipashe la kila Jumapili, na zile makala zangu ni ndefu. Nikianza kuzisoma mwenyewe na kuwa sina uhakika kama kweli hizi makala hawa vijana wa siku hizi wanazisoma kweli, wana muda wa kushika gazeti na kusoma makala. Kwa hiyo naanza kuona kabisa kwamba media imebadilika. Yaani ile media landscape yetu imebadilika, tunakwenda zaidi kwenye media za kidigiti. Watu wanataka habari vidogo vidogo, fupi vifupi. Yale mahabari marefu hamna watu wenye time ya kuyasikiliza. Watu wanataka vipindi vizuri vizuri, vifupi vifupi, very interesting. Vile vipindi virefu vya 1 hour, 2 hours, half hour, tunakokwenda vitazidi kupungua. Hakuna namna, lazima tuingie kwenye uandishi wa kidigiti, kwenye hizi online. Hata mimi mwenyewe Mungu akinijalia, tatrain vijana wawili watatu wanisaidie, na mimi niwe naweza kupeleka tweet, niwe naweza kupeleka Twitter, niweze kupeleka YouTube, niweze kupeleka Instagram. Mpaka sasa hivi na umri wangu huu na karibia miaka 60, huwezi amini mimi siwezi kupost kitu kwenye Instagram au kwenye TikTok, na ninayo simu, tena ni simu janja. Yaani kuna vitu vingine tunashindwa kwa sababu ya teknolojia, lakini lazima vijana watusaidie na sisi tuweze twende pamoja. Kwa kumalizia, kwa maoni yangu, kitu ambacho kinafanya vyombo vya habari na waandishi wa habari vinashindwa kuwa muhimili, kwa maoni yangu mimi ni lazima tupate viongozi, haswa viongozi wa juu na haswa raia namba moja, ambaye atakuwa anapenda vyombo vya habari na haogopi kuambiwa ukweli na haogopi kukosolewa, ili vyombo vya habari tujisikie tuko huru. Kwa mfano sasa hivi kuna vitu, kuna au majina huruhusiwi hata kuyataja. Yaani kwa mfano mimi naweza nikasema kuna makosa nayaona yanafanywa na Ikulu, kuna makosa nayaona yanafanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano, kuna makosa naona yanafanywa na Waziri Mkuu wa Tanzania, kuna makosa nayaona yanafanywa na mawaziri.
Nikiandika yale makosa kwamba waziri fulani amefanya kosa hili na hili, sasa hivi nitaonekana sio mwenzetu. Sasa ifikie mahali hawa viongozi wetu, baada ni viongozi wa umma na wanawatumikia umma, wakubali kuwa na ngozi ngumu ya kukubali kukosolewa na wakubali watupende wale wakosoaji. Imefikia mahali sasa viongozi wanapenda waandishi machawa na media za kichawachawa na wale ambao watakuwa wanawasifu tu, hata kama ni sifa za uongo, hata kama ni kilemba cha ukoka, wao wanaona raha kusifiwa. Mimi napenda viongozi ambao wanapenda challenge, wanapenda critical thinking, wanapenda kuambiwa ukweli ambao utasaidia, na kwa kupitia ukweli na media ambayo inasema kweli ndio italisaidia taifa. Hizi media za kichawachawa na hawa machawa ambao kazi yao ni kusifu hawasaidii. Vyombo critical vitasaidia taifa kuliko vyombo vya kichawachawa. Hilo ndio la kwangu.